Mwaka 2020 ajali zilikuwa 1714, na katika hizo ajali 260 zilikuwa za magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 15.2 ya jumla ya ajali zote nchini. Vifo vyote vilikuwa 1260, na katika vifo hivyo vifo 82 vilitokana na magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 6.5 madereva wa serikali hao ya jumla ya vifo vyote. Majeruhi wote mwaka huo walikuwa 2117, na katika majeruhi hao majeruhi 184 walitokana na magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 8.7 ya majeruhi wote kwa mwaka huo. Mwaka 2021 ajali zote zilikuwa 1698, na katika ajali hizo 158 zilitokana na magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 9.3 ya jumla ya ajali zote. Vifo vyote vilikuwa 1245. Katika vifo hivyo vifo 94 vilitokana na ajali za magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia asilimia 7.6 ya jumla ya vifo vyote. Majeruhi wote walikuwa 2032, na katika majeruhi hao majeruhi 250 walitokana na ajali za magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 12.4 ya jumla ya majeruhi wote. Mwaka huu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa nane ajali zimekuwa mpaka mwezi wa nane, taarifa yetu mpaka mwezi wa nane zilikuwa 1177, na katika hizo ajali 135 zilitokana na ajali za magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 11.5 ya jumla ya ajali zote. Vifo vyote vilikuwa ni 1038, na katika vifo hivyo vifo 90 vilitokana na ajali za magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 8.7 ya jumla ya vifo vyote, na majeruhi wote walitokana na magari ya serikali, ambapo magari ya serikali yalichangia kwa asilimia 13.6 ya jumla ya majeruhi wote. Ndugu zangu madereva, takwimu hizo zinatupa picha kwamba kama madereva wa serikali wasingechangia kiasi hiki katika matukio haya ya ajali, vifo na majeruhi, kwa kuendesha magari kwa kuheshimu nafasi zao kama watumishi wa umma, lakini kwa kuheshimu sheria za usalama barabarani, pengine matukio ya ajali leo hii tungekuwa tunasoma yakiwa yameshuka kwa kiasi kikubwa, lakini imekuwa kinyume chake. Ajali za magari ya serikali siku hizi ajali hizo zimekuwa za kawaida kusikia. Tumewaelekeza askari wa usalama barabarani mikoa yote kuhakikisha kwamba hawawi na muhali, hawawi na huruma ya aina yoyote kwa dereva wa serikali anayevunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Tumekwisha waagiza watendaji wote kwamba wanapokuta dereva kavunja sheria wakamkamata, jukumu la askari atasogea kwenye ile gari. Kama ni gari ya serikali ya kiongozi, atamsogelea yule kiongozi kwanza, atampa heshima yake.
Kama ni kiongozi anastahili saluti, atamsaluti. Kama ni kiongozi mwingine atampa heshima yake kwa mujibu wa taratibu zetu. Akimaliza anarudi kwa huyu mwenye dhamana ya kuendesha gari. Tumewaagiza wawachukulie hatua kali. Unatakiwa kujiona kabisa kwamba wewe dereva wa serikali na dereva wa lori na dereva wa basi wote mnasimamiwa na sheria ya usalama barabarani. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria hiyo. Kuna wengine wanadhani anavyoendesha gari imeandikwa STM yuko juu ya sheria. Kuna wengine wanadhani akiendesha basi limeandikwa DFP, I mean gari dogo limeandikwa DFP au JWTZ au